Ndugu wote, kwa majina mi naitwa Rachel Mahungu na mie ndio presida wa Youth ya Mbela ya Mbondo Victoria. Tunatashukuru kwanza FG Channel kwa kutupatia kibali kama hiki kukuya mbele zenu. Pia tunatoa shukuru kwa kila mmoja hule eko na tuangalia kwa kupatia hii opportunity ya sie kutoa mbela yetu kwenu. Mutaweza mkajiuliza hawa ni wanani? Wandugu na marafiki, wazazi, sie njo kamati ya Mbela ya Mbondo Youth Group hapa Victoria, Australia. Na kubatu wote wenye mnaona hapa ni baadhi tu ya wa leaders bote benye walipashwa kuwa hapa siku ya leo. But msamahani sana juu ya pandemic ya corona, batu wa mingi, ba leaders wa mingi abakupata tena na hiyo kibali ya kukua hapa. So kwa hili tuko hapa juu yenu na tunapenda kuwajulisha Mbela Youth ya Mbela ya Mbondo Victoria inafanya kazi gani hapa. Kwa hiyo nitapatia kila mtu opportunity ya kujitambulisha na mtajua walida yenu hapa Victoria ni wanani. Youth Power! Youth Ndiyo wandugu, kama vile tulivyoongea, tuko hapa juu yenu, tuko hapa kujitambulisha.
Power!
Bamingi walikuwa weko najua Mbela Youth ya Mbela Mbondo ni wanani, sie hapa. Mi najua mtaweza mkakuwa mko pale mko najiuliza kazi ya wa youth ya Mbela ya Mbondo ni nini. Kwa ile kwanza nataka kufelicitate kila mzazi ule anaendelea kushimama pamoja na sie, ule anaendelea kutuunga mkono kutuma vijana wenzetu juu ya sie kutumika pamoja. Kazi ya Mbela ya Mbondo, ya youth ya Mbela ya Mbondo Victoria ni nini? Tuko hapa kama wa youth ku make sure that si bote vijana tunashimama kwa pamoja ku empower each other na ku uplift each other. Kazi yetu hiko hapa, tunatumika na kila youth wa Victoria ule wote anaitwa Mbondo. Utaweza kuwa uko Shepparton, utaweza kuwa uko Geelong, utaweza kuwa uko Albury, Wodonga, tunawakaribisha tena wote. Na kama uko hapo uko mzazi na watoto yako hawayajoin kukua pamoja nasi, tunakusihi ututumie vijana wetu. Kazi ya wa youth ya Mbela Mbondo ni nini? Tuko hapa tunasaidia wa youth mumagumu na mura. Kitu kia kwanza, kama uko youth na uko na tatizo kwa masomo, either ya lugha ya Kiingereza au uko na tatizo yoyote shuleni, tuko hapa juu yako. Sie ba Mbela ya Mbondo Youth Group tuko na organization ile yenye tuna provide help kwa wale wote wataweza kuwa na tatizo shuleni. Kama uko hapa uko na tatizo ya kutembea au ulifika uko na tatizo ya kutembeza gari, that's what I meant. Tuko hapa si wa youth ya Mbela ya Mbondo Group kusaidia kila kijana wetu ule wenye hayakuwa na kibali wala ajui gisi ataweza akapata vitambulisho ya kudrive, because hapa Australia tunajua kama mtu atembezi kila kitu kinakuwa mgumu. Tuko hapa si wa youth ya Mbela ya Mbondo Victoria, tunapenda ku reduce the rate ya teenager pregnancies. Hatupendi wa youth wetu banze ku get pregnant in a very early age. Tuko hapa youth ya Mbela ya Mbondo Group, tuko hapa kusaidia ya kusema kama kuko umoja wetu, kama uko mtoto wa Mbondo kule nje na aujui group ya kujiunga, tuko hapa juu yako. Mbela ya Mbondo Youth Group inashimama kwa ule wote wenye ataweza kuwa na ndoa yake au engagement, au ule wote wenye ataweza kuwa na birthday, au ule wote wenye ataweza kuwa na kilio. Tuko hapa tuna support full time. Kazi yetu hapa tunapenda tushimamishe vijana wale watatumika kwa pamoja, watakuwa na vision moya ya kuleta unity, ya kusema tuangalie wapi tunaelekea. Tuko hapa mpei ya watu. Kazi yetu ni nini? Utaweza kuwa hapa aujui projet yako ni nini. Sie wa youth ya Mbela ya Mbondo Group tunakuwaka hapa kusaidia mambo ya ile. Tunakutatanaka every time na kila kijana, na ndio maana nakuambia kama uko kijana wa Mbondo ukuwe na fear, because baadhi yetu tuko na watu wale wanatusupport. Tuko na watu kama vile Papa Zeze ule wenye eko na kamati yake yote wanatushimamia. Tuko na watu kama vile Mama Ghislaine, presida wa wamama, banatushimamia. So kwa hile sijui utaweza kuwa na boga gani. Kusikue mtu la atakwambia no, ile group haifanyaki kazi. Tuko hapa kufanya kazi.
Hawezi ukajitumainia kukua hapa Australia kwa wewe mwenyewe. Kila mtu anahitaji community na community yetu ni hapa. Kazi yenye ba Youth Victoria inafanya, tunafanya kazi ya mingi sana ile yenye tunapenda na weye ujiingizemo, because tuna need kila mmoja youth akuwe included. So kwa ile sitasema mengi, na mimi nataka tena nikaribishe wengine ba leaders bakuye baseme kiloko. Nashukuru na mimi nitajoin tena soon leo. Thank you.
Habari za jioni kwa kila ananiangalia kwa muda kama na huu, kwa saa kama na hii. Nasema tena karibuni kwa mara nyingine tena. Nakuja hapa sasa kujitambulisha rasmi kama vile mwandishi au sekretari wa Mbela ya Mbondo Youth Victoria. Kama vile mwandishi nadili na department ya kuandika kama vile inavyosikilika. Mimi pia nadili na kupass information, kuupdate waifu wetu na vitu vyote ambavyo vinaendelea kwenye department yetu, vitu kama vile michango, kukumbushia watu, kujiorodhesha katika kundi letu, pia kuandika mambo ya constitution, kuandika notes za meeting, pia communication, kuhakikisha nani yuko ndani, nani hayuko ndani, nani anahitaji kuingizwa ndani ama hapana. Pia na deal na vitu kama vile vitu gani? Tuseme communication kwa ufupi, ndio naweza nikasema hiyo ndio kazi yangu katika kundi letu. Kwa hiyo nataka niwakumbushie tena pia kuwa kama kwa kila mbondo ambaye ana mtoto wake wa miaka 15, ni kazi yangu kuwakumbusha kuanzia miaka 15 mpaka 35 wanakaribishwa kujiunga katika kundi letu. Pia kila mwisho wa mwezi mnamo inaweza ikawa 20 au 30 kila mwisho wa mwezi huaga tuna vikao vyetu vya vijana ambavyo vinapatikana kwa sasa kwenye Zoom. Once restrictions zitakuwa zimetoka, tutarudi tena kwenye vikao vyetu vya kawaida ambavyo huaga vinatokea katika nyumba zetu. Huaga tunachagua sehemu ya kukutana, tunakutana pale, alafu meetings zetu zinakuwa zina take place. Na kuhusu mambo ya transportation, nitaongelea tu on behalf of watu wa transportation kwa sababu hawatakuwa hapa, ila kama vile vijana tuna watu wetu ambao ni leaders wetu ambao wanahusika na mambo ya transportation na mambo nyingine nyingine ya protocol, kwa sababu mimi kazi yangu ni kukupatia wewe information kuhusu sisi, na hiyo ni majukumu yangu kukujulisha nini unaweza ukakipata kupitia sisi. Kwa hiyo sitakuwa mwongeaji sana, hiyo ni madogo ambayo nitaka kukuletea, na hivi karibuni tena tu tutaonana ili ni update kuhusu project zetu. Asanteni, see you hivi karibuni.
Jambo kwa wote, kwa majina naitwa Ange Vumilia and I am the team's media and communication organizer. I deal with all our media platforms such as Snapchat, such as Facebook and Instagram. On that, feel free to follow us. All our names will be put on the screen. Feel free to follow us and keep updated with us. I also deal with any of our meetings that we host on Zoom with adding people and removing people. I also work with Brother Jonas Makamba on our financial side. We work with figuring out our financial side, and he'll speak more on that. But I'm thankful that you guys got to know who I am. I'm once again the media and communication organizer for Mbela ya Babondo Youth. I encourage each and every youth to join us and let's make our community better again. Thank you.
Jambo kwa wote, jina yangu ni Alisa Antoinette na mie ni mshauri wa MM Mbondo Youth Victoria, Australia. Natumika na Costa Balebanga sa vile mshauri naye, na shie role yetu ni ya kumake kundi yetu kwanza kwa shie bakubwa na ku benzetu tukwe na amani, tusikuwe na ukorogano. Kila probleme itakuwa inajitokeza, tuko pale kwa kubashauria, kwa kutia group ikuwe na amani na upendo. Na ye mwenzangu hakupatikana leo, alikuwa na situation ilijitokeza na nilikuwa hapa kumpresente. Asante sana.
Amjambo family, amjambo wa ndugu. Kwa majina naitwa Jonas Makamba. Mimi ndiye mchungazina wa Yufu Mbela ya Mbondo in Victoria, Australia. Acha basi nikwende kushukuru kwa na muda au kwa nafasi ambayo nilikwenda kupewa. Of course, niko happy kutumika na vijana, niko happy kutumika na kamati yote ile ambayo tuko naye hapa ya Mbela Mbondo in Victoria. I'm very happy kuwatumikia na position ambayo naifanya au kazi ambayo naifanya naifurahia kweli kweli. Okay, acha basi nikwende kuwakumbusha vijana wote au yule yote kijana ambaye anajijua yeye ni Mbondo hapa Victoria na ni hapa Victoria, kufatana Na kazi yangu, acha basi nikakukumbushe ya kwamba huwa tunatoa mchango kila mwezi, tunatoa mchango wetu kila mwezi na tunafanyaga ma project tofauti tofauti nchini kwetu kwa Afrika, kwa kusaidia wayatima, kwa kusaidia wajane, kwa kusaidia wale wote wasiojiweza kupitia kazi ambayo tunaifanya. So acha nikukumbushe kwa ile, kama unajijua wewe ni kijana wa Mbela ya Mbondo ambao unaikaa hapa Victoria, please jisikie kuungana na sisi, jisikie kututafuta popote tulipo. Tunapatikana hapa hapa Victoria na tunafanya kazi na vijana wote wa Mbela ya Mbondo. So please jisikie free kama wewe kijana kwa kuwa pamoja nasi, jisikie kuungana pamoja nasi. Na mimi kwa position yangu nasaidiana na leaders ambaye anaitwa Ange Vumilia, tunafanya naye kazi pamoja. So kwa ile asante sana na Mungu awabariki na nawapenda nyote.
Well, ladies and gentlemen, nisie tena hapa ma leaders wa youth ya Mbela ya Mbondo Victoria hapa Australia. Mi naamini kwamba kufatana na gisi kila mtu alijiintroduce, mulikuwa at least na ile knowledge, at least bamingi sasa banajua kazi ya wa youth hapa Victoria ni nini. Kama gisi mi nasemaka kila siku, kama uko mtoto wa Mbondo na uko kijana, jipiga ukifua, kamata fiere zako. Because ya nini? Hautapata fasi ingine kwenye watakamata kwa heshima kama vile community yetu. Kwa hile tunahitaji wa youth wote. Kama unajijua uko youth, please tunakuhitaji utujoin. Masimu zetu ziko wazi, kama vile Ange Vumilia alisema, tuko ku WhatsApp, tuko ku Messenger, tuko Facebook, tuko Instagram, tuko WhatsApp na tuko pia na email. Alright. So kama utatukosa fasi yote, manamba zetu ziko hapa na tutapendelea tena kukusikia. Kwa wazazi wale wote wenye weko pale, wale wataweza kuwa na ile roho, ile kiu na ile njaa ya kutunga mkono, tuligusia maproje yetu. Kwa hii projet tunawalomba please mutuunge kwa mkono. Kwa kila kitu kyote tunataka tena kushukuru kamati yote ya Zeze Mbuto. Tunawafelicite kwanza kwa kazi yote ile mnaenda kufanya, kwa njia mzuri ile mnaenda kutuonesha. Tunakamata pia felicitation kwa mama Ghislaine, mera wa bamere, kote kwenye huko. Tunakufelicite na tunakupenda tena sana wewe wote na kamati yako mzima. Tunashukuru kwa kazi ile mko naendelea kutuonesha. Hii njia yenye tunakamata hatukukomala nayo hapana, but tulifata mwenendo yenu mzuri, na vile tunaendelea tena kwa wasi, tuendelee tena kutumika gisi tuko. Kwa kila umoja please, ule nye eko natufata ubarikiwe sana, na tunakulomba kama huko pale na unahitaji kujoin, please feel free. Hii njo community yetu. Au utaenda ku community wa Sudanese bakuitike, au utaenda community wa Nigeria bakuitike. Kama uko Mbondo, hii community ni yako. Na kama vile tunasema umoja ni nguvu na udhaifu
Ni nguvu, ni matengano.
njo vile tunawaita tena si wote, na tunashukuru sana. Youth Youth Kama vile tena tulikuwa naendelea kusema, mukaona youth msizenye sasa tuko si wenyewe, hapana.
Power! Power!
Tuko na kichwa, tuko na mtu wetu, baba yetu Mshimalenga Clement Saidi, ule wenye eko nyuma yetu.
Malenga. Mshi Malenga.
Mshimalenga ule mkamuona vile njo kichwa, njo engine ya youth ya Mbela ya Mbondo Victoria. So kwa hile hule wote tamwona mbarabara, mumupigie sali, because yeye njo macho yetu, masikio yetu na roho yetu. Tunakupenda Papa Fasite huko pamoja na bibi yako Mama Riziki, mama wangu wa Paro. Kwa ile vile tena tunashukuru na tunaendelea tena kukaribisha kila moya, na tunashukuru tena kwa kutunga mkono kufanya this youth ikuwe possible. Youth